Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nitumie nafasi hii kwa niaba ya Wanalindi wote kupitia Wizara yetu ya Maji kuwaomba radhi sana sana, kwa sababu nia ya Wizara yetu ya Maji ni kuhakikisha kwamba tunatoa vyombo ambavyo vitaweza kusaidia jumuiya zetu kwa ajili ya kwenda kusimamia na kufuatilia ili mambo yaweze kwenda. Yapo baadhi ya maeneo nadhani watendaji wetu wamewaangusha sana. Kwa niaba yao sitaki kujitetea sana, niwaombe radhi sana, lakini kubwa tumeshaifanya kazi kwa haraka na mambo yako vizuri. Niwaombe sana wanajumuiya, mmepata hizi pikipiki, jukumu lake ni kwa ajili ya kwenda kusimamia na uendeshaji wa miradi. Pikipiki hizi zende zikafanye kazi ile iliyokusudiwa. Ni wasii sana, kwa sababu dhamira ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na ujenzi wa miradi ya maji, lakini akasema tuunde jumuiya ambazo zitaweza kusimamia uendeshaji wa miradi hii ili kusiwe na manunguniko kwa wananchi. Ni wasii sana jumuiya, sisi ni watu muhimu sana na tunatambua umuhimu wa jumuiya. Umuhimu wa jumuiya ni kuhakikisha miradi yetu inakuwa endelevu, miradi yetu iwe na umuhimu kwa maana matumizi kwa vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Na nitafikisha salamu kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba nimefika kwa wanajumuiya na nimewakabidhi na pikipiki ziko vizuri kabisa. Au uongo jamani? Lugha ambayo naendelea kusema na sitoacha kuisema, jumuiya ipo, viongozi wapo. Kiwashirikisha mtafanikiwa, kuwashirikisha mtakwama. Wahandisi wa maji, endelezeni kushirikiana na jumuiya zetu za watumiaji maji, mtafanikiwa sana juu ya uendelezaji wa miradi yetu ya maji.
Nipende kuishukuru serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutugea pikipiki hizi ili tukasimamie maendeleo ya vijijini, kwani tulikuwa tunapata taabu sana sisi kama viongozi. Tulikuwa tunachukua hela za maji kukodi pikipiki kusimamia miradi ya maji. Vingine tulikuwa tunachukua tunakodi baskeli tunasimamia miradi ya serikali, tulikuwa tunapata taabu sana. Kwa hiyo uwepo wa pikipiki hizi utaturahisishia sisi utendaji wa kazi kwenye majukumu yetu. Nashukuru sana.
Napenda kutoa shukurani kwa serikali kuu kwa wazo hilo kubwa la kutuwezesha sisi kufanya kazi zetu kwa urahisi, kutuletea usafiri. Asante sana. Hebu kwanza.